Mataifa ya Kenya na Uingereza hii leo yameafikiana kuunda kamati itakayoangazia mikakati ya usafiri kati ya mataifa hayo mawili. Hatua hii imechukuliwa kufuatia mgogoro wa kidiplomasia wa kuwekeana vikwazo vya kusafiri kwa sababu ya msambao wa virusi vya korona. Huku haya yakijiri, baraza la magavana nchini limelalamikia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kwa kipindi cha miezi 4.
Baraza la magavana sasa limetoa ilani kuwa wizara ya fedha ina deni la zaidi ya shilingi bilioni 85 za mwezi wa Disemba hadi Machi, ambalo limesambaratisha mipango ya serikali za kaunti. Kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kwa serikali za kaunti, magavana wanalalamika kwamba inaathiri utendakazi na pia vita dhidi ya COVID-19.
The Council of Governors now strongly notifies the National Treasury that this inordinate 4-month delay may lead to other drastic actions since negotiations seem not to be heeded.
Magavana sasa wanatangaza kuwa kufikia sasa kuna vitanda 8,073 kwenye vituo 188 ya kujitenga, huku vitanda 6,159 vikiwa wazi na tayari kutumika kwa wagonjwa wapya. Huku hayo yakijiri, mataifa ya Kenya na Uingereza leo yameafikiana kuunda kamati ya kutatua maswala tata baina ya mataifa haya kuhusu vikwazo vya usafiri. Kenya na Uingereza zimezozana hivi majuzi kutokana na uamuzi wa Uingereza kuongeza Kenya kwenye orodha ya mataifa ambayo raia wake wamekataza kuingia Uingereza wakati huu wa awamu ya tatu ya COVID-19. Kwingineko, bodi ya dawa nchini imetupilia mbali ripoti kuwa mtu mmoja ameaga dunia baada ya kupokea chanjo ya AstraZeneca. Bodi hiyo inasema kuwa uchunguzi umebaini kuwa watu 7 ndio walioonyesha dalili hasi za kiwango cha juu, huku 272 wakidhihirisha dalili finyu baada ya kuchanjwa. Hii leo watu 1523 wamethibitishwa kuambukizwa COVID-19, ikiwa sawa na asilimia 20.5 ya maambukizi. Wagonjwa wengine 18 wameripotiwa kuaga dunia siku za awali na kutangazwa hii leo kama vifo vya COVID-19, huku wagonjwa 616 wakipona. Wakenya zaidi ya 300,000 tayari wamepokea chanjo dhidi ya COVID-19. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.